Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao kuhusu ile suala la Willy Paul kuvurugana na Diamond Platnumz katika Furaha City Festival ambayo iliweza kuexperience lots of drama na ikapelekea Willy Paul kupigwa vibaya na bouncer wa Diamond Platnumz. Na issue imeweza kuleta kizungumkuti hasa kwa Wakenya na pia Watanzania, na hivi leo imeweza kuchukua mkondo mwingine baada ya Andrew Kibe kujitokeza na kuzungumzia hili swala. Andrew Kibe alisema kwamba Willy Paul behaved like an asshole and was treated like an asshole, na akasema Willy Paul alikosa vibaya kutreat Diamond Platnumz hivyo kwa sababu Diamond Platnumz was our guest and needed to be treated with respect. Na pia alienda mbele na kusema kwamba Willy Paul is supposed to bow down and apologize. Wadau, kabla tutazame hii video, wacha tupitie some few comments kwanza, tuone jinsi ambavyo Wakenya waliweza kurespond kuhusu hii video ya Andrew Kibe kuweza kuwataka Willy Paul. Kuna huyu anaitwa It's Simply Sheila alisema, "Have never sided with you, but this one we are talking the same talk." Kuna huyu anaitwa It's Vini guest kama respect alienda bend over kwa Diddy, who are we to respect? Joelin Wairimu, Andrew Kibe for president, you couldn't have said it any better. Joshua Ntakuka akasema Diamond is big than Pozze, but Pozze deserve to perform. We can negotiate about that. Delano, guest ni guest, apewe heshima ya guest, period. Kuna huyo anaitwa Tycoon Wanabi, Willy Paul is like that sibling who is always complaining and throwing tantrums. Chantel, ona mwenye anabonga aki. Tazama hii video na usisahau kusubscribe.
Let me tell you something, you little motherfuckers. There's nothing as disgusting as victimhood. Pozze behaved like an asshole. He was treated like an asshole. This victimhood that Kenyans have adopted is nauseating. How do we treat a guest like that? Diamond is our guest. We shouldn't treat him the way you guys are saying we should. Diamond is our guest. Lazima tumtreat na respect. Tuwezi kuwa tunamtreat vile ati saa hii juu Pozze ni wenyu. Hapana, hakuna kitu kaa wenyu. Hey, we are working on merit here. Who's the biggest star? Pozze ama Diamond? Pozze has to bow down and apologize. He has to bow down and apologize and tell Diamond, "I'm sorry because you were our guest." Hata Pozze kitu angefanya, angesema, "Hey, kama time ya kuperform imeisha," because sisi tuko tu, but Diamond anarudi home. Anasema, kama time ya kuperform imeisha, wacha Diamond perform. Mi naweza perform hata next week. There's no way where the fans are going. Na ulikuwa ushalipwa mkwanja. Why behave like an asshole? How does that make sense? Na nyinyi wote mko nyuma yake mnasema, "Hey, Diamond," because you hate successful people. But in the grand scheme of things, Diamond is a bigger star than Pozze, and he was our guest. So we should have treated him with respect.